Unapaswa kuwa unaongezea hoja pale, si unaona zile haziko.
Ufaafu.
Anza tu.
Methali, kila mcheza wembe hujikata vianda vyake. Ukurasa 55. Kanga aliyotiwa tembo kiunoni na Anji inaandikwa maandishi haya ya kumsuta kuonyesha alikuwa amejisababishia kuibiwa hela zake zote na Anji. Ukurasa 55. Pia tembo amechezea pombe nayo ikamwathiri, anaugua sana. Ikachagua kimya na thawabu yake ndiyo hii. Kurasa 56. Tembo anachagua kutozungumza na Emi kumweleza yaliyotokea mtindini hadi kwa Anji na anaishia kuathirika na pombe alikunywa huko. Dhamira. Mwandishi anadhamiria kuonyesha madhara ya pombe katika jamii. Uharibifu mkubwa wa maisha husababishwa na tamaa ya ghiliba za ulimwengu. Kuishi kwa matumaini ni muhimu na hakuna lolote linalowezekana kusababisha mtu kuutoa uhai wake. Ukweli wa methali, msiba wa kujitakia una kilio.
Dhamira nyingine ni kutoa onyo kwa wapiga maji haramu kuhusu madhara yanayoweza kuwakuta, yaani kutoa onyo kwa wale ambao wanakunywa pombe haramu kuhusu madhara yanayoweza kuwakuta. Pia mwandishi anadhihirisha matatizo ya ndoa na malezi yanayosababishwa na ulevi. Mwandishi anadhihirisha matatizo ya ndoa na malezi yanayosababishwa na ulevi. Anasawiri umuhimu na nafasi ya matibabu katika kuendeleza uhai kwenye jamii. Kama tunaona jinsi ambavyo anatibiwa kwenye hospitali Tembo, na pia tunaambiwa kuwa madaktari wanamwambia kuwa atafanya nini? Atapona. Isipokuwa wale ambao wanakuja pale wakipitapita wanasema nini? Hao watakufa. Pia mwandishi anadhamiria kutoa tumaini kwa walio katika hali tata za kiafya na kijamii kuwa si mwisho wa maisha. Na anadhihirisha umuhimu wa uhusiano, yaani uhusiano mwema na watu wengine, hasa familia. Kwa sababu tukiangalia Salim tunaelezwa kuwa anapata nafuu haraka kwa sababu familia yake inafanya nini? Ana uhusiano mwema na familia yake inakuja kumwangalia, si ndio? Ikilinganishwa na uhusiano wa Tembo na familia yake ambao ni mbaya, si ndio? Na anahisi upweke. Pia mwandishi hapa anataka kuonya kuhusiana na biashara haramu ambayo inaweza kumwangusha mhusika mikononi mwa sheria. Kwa mfano Mama Pima anafanya nini? Anakamatwa korokoroni baada ya kufanya nini? Ya kuuza pombe haramu. Pia anadhihirisha nafasi ya mapenzi na ndoa kama asili ya tumaini kwa wahusika. Kama yeye Tembo wakati anamwandikia Amy barua anamwambia kuwa anahitaji penzi lake, si ndio? Na penzi lake ndio linampa tumaini kwa sababu Amy ndiye alimleta wapi? Hospitalini. Pia mwandishi anadhihirisha umuhimu wa kufaana hasa wakati wa dhiki.